Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usijihukumu, utaharibu maisha yako. Katika jambo ambalo limeharibu maisha ya watu wengi ni kujihukumu, kujikosea katika maisha, na imegharimu maisha ya watu wengi sana. Somo hili litakusaidia sana ili usiharibu maisha yako wewe mwenyewe kwa kujikosea au kwa kujihukumu juu ya safari ya maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha Nuru ya Maisha.
I'm only human.
Somo ambalo liko hewani linasema hivi: usijihukumu, utaharibu maisha yako. Maisha ya watu wengi yameingia katika tabu na kilio kwa sababu ya kujihukumu. Na unapojihukumu unajikosesha vitu vingi sana katika safari ya maisha yako. Kuna maswali magumu ambayo unaweza ukajiuliza, lakini hayo maswali yanaweza akaja kuharibu maisha yako kabisa. Mfano, unaposema amenionaje mpaka ameamua kunisaliti, au kwa nini mimi siolewi, hivi mimi nina shida gani? Au kwa nini mimi napitia katika jambo hili gumu, mimi nina shida gani? Maswali ya namna hiyo majibu yake yanakuingiza katika tabu. Kujiuliza maswali ya namna hii ukaribisha majibu yanayoumiza kuliko tukio lenyewe. Nikukumbushe, adui mkubwa wa maisha yako ni mawazo yako. Ukimudu kuyashinda mawazo yako, umeyashinda maisha yako yote. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 27 ule mstari wa 3, Biblia inasema hivi: maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ninaposema kujikosea, ni namna tunavyochukulia changamoto tunazopita katika maisha. Na wakati mwingine tunaona kwamba hatukustahili kupitia mambo fulani magumu katika maisha, na tunafikiri tunaonewa. Kwa hiyo hatukubaliani na hizo hali, tunakuwa tumejikosea. Kufikiri kwamba mkeo anakusaliti kwa sababu una fedha ni kujikosea. Au kufikiri mume wako anakusaliti kwa sababu thamani yako haipo kwake ni kujikosea. Kufikiri haujafanikiwa katika eneo fulani la maisha kwa sababu Mungu amekuacha ni kujikosea. Ukijihukumu kwamba mtu anakudharau kwa sababu una kasoro fulani ni kujikosea. Maisha ni kama vile uko kwenye foleni. Unaposimama na kutazama mbele au kutazama walio mbele yako, ni rahisi kufikiri kwamba unachelewa kufika. Lakini Mungu akikusaidia ukageuka nyuma, utagundua kuna watu wengi sana wanatamani kufika mahali uliposimama. Ndivyo yalivyo maisha. Kwa hiyo lazima ujifunze kuto kujikosea au kujihukumu, maana unavyofanya hivyo unaharibu maisha yako. Maisha yako yatakuwa magumu sana, lakini sehemu kubwa ya maisha yako anayeharibu ni wewe mwenyewe kwa kujikosea.
Kwa hiyo Mungu akusaidie kila wakati, ukumbuke usije ukajikosea katika safari ya maisha yako. Kujikosea au kujihukumu ni tatizo kubwa linalokabili watu wengi, na maisha ya watu wengi yameharibika kwa sababu ya kujikosea. Kuna madhara makubwa mno pale mtu anapojiona si kitu katika maisha yake. Ni jambo jepesi kuishi maisha ya kujiona hufai, mnyonge, huwezi na kadhalika. Nikukumbushe jambo muhimu sana katika maisha yako. Kila linalokuumiza au litakalokuumiza katika maisha yako, kumbuka linatokana na fikra zako, natokana namna unavyowaza. Fikra zako zinaweza kabisa kukosea kutafsiri, na zinapokosea kutafsiri, manake ni rahisi sana wewe kwenye maisha yako uanze kujiona mnyonge, kujiona hufai, na hivyo vitu katika uhalisia ambao Mungu amekutengeneza wewe haupo. Kwa hiyo huwezi kufika mahali ambapo Mungu amekusudia, kwa sababu aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nikupe mfano. Kwa mfano, mtu anapokutukana au anapokukashifu au anapokusingizia jambo ambalo hukufanya, ni jukumu lako wewe kupitia fikra zako kuamua kuhuzunika au kufurahi, kukubaliana na hivyo vitu au kuvikataa moyoni mwako. Ukiambiwa wewe ni mjinga na ukajikosea kwa kuamini kwamba wewe ni mjinga, utakuwa umejiumiza sana na kuharibu maisha yako. Lakini mtu akikwambia wewe una sura mbaya, alafu wewe ukakataa kwamba wewe hauna sura mbaya, maana yake ni kwamba utakuwa umejikomboa, haujajikosea, haujajihukumu kwa kuwa umekataa yale maneno ya kwamba wewe una sura mbaya. Kwa hiyo wewe utakuwa miongoni mwa watu wazuri na ndivyo utakavyotambulika. Njia pekee ambayo itakusaidia wewe kushinda mawazo au fikra mbaya kwenye maisha yako ni wewe kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, na wewe kujipenda kwa namna ambavyo Mungu amekuumba. Ukiishi kwa kumpenda Mungu na kujipenda, fikra zako zote siku zote zitakuwa Mungu ni ngome yangu, Bwana ni mwamba wangu, Mungu ni nguvu zangu, na kadhalika na kadhalika. Hata utakapopita kwenye mambo magumu, fikra zako hazitabadilishwa, na moyoni mwako utasema ili jambo litapita, kwa kuwa yupo Mungu ambaye ni ngome yangu, ni ngao yangu na mtetezi wangu. Kwa hiyo katika maisha yako siku zote usije ukakubali kujikosea au kujihukumu. Sema kile ambacho Mungu amesema juu ya maisha yako. Fikiri kile kitu ambacho Mungu anakufikiria juu ya maisha yako. Hakuna mtu ambaye Mungu amewahi kumwacha, isipokuwa mtu ndio anamwacha Mungu.
Kwa sababu Mungu ni upendo. Alinitafuta mimi, amekutafuta wewe. Hata sasa anatuita. Maana Biblia inasema anabisha hodi. Mtu akifungua mlango anaingia ndani yake. Hata wewe leo ukiamua kumpenda Mungu kwa moyo wako wote na kujipenda wewe mwenyewe, hakuna silaha adui itafanikiwa kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana kwa muda na dakika ulizotumia kwa ajili ya kipindi hichi. Mungu akubariki na kukutunza. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am. Show me the stairway